Leo Baba Levo ni kama ameamka na amechafukwa kupita kawaida. Hataki kuambiwa wala kusikia la mtu yoyote yule. Anapost, anaandika na anasimamia ukweli wake. Hii imekuja kuleta chachu kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuchangamsha kweli mji, kwa sababu tumezoea kuona Baba Levo kwa kiasi kikubwa ama mara nyingi sana amekuwa akiandika vitu mbalimbali kumpinga ama kumkashifu Harmonize, lakini leo imekuwa tofauti sana sana sana, na kumekuwa na tofauti mkubwa kutokana na ukweli kwamba tayari yeye ni miongoni mwa watu ambao wameamua kwenda against na Kajala. Sasa kupitia kauli za Baba Levo, Kajala ameamua kumvaa Baba Levo na kumtukana tusi ambalo ni zito kabisa, kwa sababu ukitafsiri maana yake kidogo si rafiki na si zuri hata kidogo. Ukipitia katika ukurasa wa Instagram wa Baba Levo leo mapema kabisa alizungumza na kuandika wazi juu ya kile kinachoendelea, maana leo kila mmoja alikuwa na nafasi yake ya kuzungumza kile anachokifahamu na kinachoendelea kutokana na uhalisia. Sasa alichokiandika yeye alisema hata kwenye ishu ya wale mademu, mtu na mama yake, mimi nasimama na kila ndage, wale mademu ni wezi aka matapeli. Hii pia akaisindikiza na caption iliyoandikwa kila ndage tafuta demu mwingine, wale mtu na mama yake ni matapeli wangekumaliza. Na hii ni posti ya pili baada ya kusifia show ya Harmonize ambayo aliifanya huko Zanzibar. Sasa chini kwenye comments akaja Kajala Frida akaja kucomment kumkomentia Baba Levo akasema, nahisi wanaokupumulia wakutoshi, unataka nikuongezee wengine kenge wewe. Baba Levo kama kwa kawaida ukimtukana ni kama una sijui tuseme unafanya nini, kwa sababu yeye huwa hachukii na wala hana muda wowote wa kuumia kwa kile unachomfanyia. Yeye alichokifanya akamweka wazi kwamba akacheka kwanza, akasema Kajala, nipo upande wa kila ndage kwenye hili, muende tu. Na wengine wakaja hapa ambao ni Konde Gang fan akasema huwa una akili sana wewe wakati mwingine na kukubali wewe basi tu. Wengine wanasema wezi matapeli kabisa, alafu kanatafuta huruma kwa watu, hamna matapeli hao. So hii imemfanya Kajala mwandame Baba Levo na kumwandikia ujumbe huo. Of course kumpumulia mwanaume wenzio, nadhani tunafahamu tafsiri yake ina maana gani. Ina maana kubwa sana ambayo si rahisi na si rafiki kabisa kuitamka. Wewe maoni yako ni yapi? Acha comment yako, maana Hatua TV with you everywhere.